Safi kabisa. Bana William Samoei Ruto ameweza kuondoka eneo la Nyanza akiwa ameweza kujihakikishia kwamba eneo hilo haliwezi likaondoka kwake Mheshimiwa Raila Amolo Odinga hata iwe nini. Ameweza kujihakikishia kwamba eneo la Nyanza haliwezi likadanganywa jinsi ambavyo wana Mlima Kenya waliweza kudanganywa akiwa na watumia wabunge fulani kuweza kumpiga Uhuru Kenyatta vita. Upande wa Nyanza, mtazamaji wangu, mambo yalikuwa ni ya moto baada ya wabunge ambao waliweza kumsaliti Mheshimiwa Raila Amolo Odinga walijaribu kuweza kuwasihi wakaaji wa maeneo ya Nyanza kuweza kuhamia upande wa William Samoei Ruto, waliweza kupigiwa kelele kabisa. Nisikilize, katika ziara ya William Samoei Ruto upande wa Nyanza, hakuna mbunge yeyote ambaye anahusiana na chama cha ODM aliweza kufika kwenye mkutano ule wa William Samoei Ruto, isipokuwa wale wabunge ambao waliweza kufukuzwa kutoka kwa chama cha ODM wakiwa Jalango, Mark Nyamita, Gideon Ojienda pamoja na wengine. Nielewe, ni magavana peke yake ambao waliweza kuruhusiwa na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kuweza kufika kwenye mkutano ule. Sikiliza. The Orange Democratic Movement ODM elected members of parliament who fell out with the party leader Raila Odinga were heckled at a meeting led by President William Samoei Ruto. Ruto, who is currently on a Meet the People tour in Nyanza County, is perceived to be Raila's stronghold, were heckled. Rongo MP Paul Rabuol, Carol Omondi, Elisha Odhiambo, Mark Nyamita and Kisumu Senator Tom Ojienda were in attendance. Unasikia hao wabunge ambao waliweza kufukuzwa kutoka kwa chama cha ODM walikuwa ndani ya mkutano huo ambao waliweza kupigiwa kelele na kuweza kufukuzwa. Sikiliza tena. Siaya Deputy Governor William Oduor was also at the rally. Oduor fell out with the governor James Orengo a few months into office over the mismanagement of the county funds. Attempts to impeach him by MCAs were thwarted after the Senate voted. Hayo sasa hivi si ya muhimu. Cha muhimu umeweza kusikia wale watu wote ambao waliweza kufika kwenye mkutano ule wa William Samoei Ruto ni wale ambao waliweza kufukuzwa kutoka kwa chama cha ODM pamoja na kuweza kufanya nini? Kufukuzwa kabisa. Ukiweza kuangalia kina Opiyo Wandayi hawakuweza kufika katika mkutano ule ambao uliweza kuandaliwa upande wa Nyanza. William Samoei Ruto aliweza kukiona cha mtema kuni na kuweza kuhakikisha kwamba eneo la Nyanza haliwezi likatikizika, haswa baada ya wabunge hawa wote kuweza kupigiwa kelele. Ningependa uweze kutazama kanda hii alafu tuweze kusonga mbele, watu wasije wakasema kwamba ni mambo yangu ambayo napika.
Gideon Ochanda. Huyo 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 Mheshimiwa Bunge ambaye hapa tuko na Evans Kidero.
Umeweza kuona mtazamaji wangu, wakaaji ambao walikuwa na hamaki hawakuwa wanataka wabunge hawa waweze kuzungumza nao, kwa sababu ukiweza kuangalia watu kama hawa ni wasaliti. Waliweza kumsaliti Mheshimiwa Raila Amolo Odinga baada ya yeye Mheshimiwa Odinga kuweza kupigia wao kampeni kipindi kile cha mwaka 2022, akaweza kuhakikisha kwamba wanashinda. Sio eti kwamba Mheshimiwa Odinga hakukuwa na watu ambao walikuwa na nia ya kuweza kugombea kiti cha ubunge au ambao wameweza kupigiwa kelele. Sio eti kwamba Raila Odinga hakukuwa na watu ambao walikuwa wanapaswa kuweza kugombea kiti cha useneta kama huyu seneta wa kaunti ya Kisumu Tom Ojienda. Walikuwa na wengi wenye hata wangeweza kuleta maendeleo kuwaliko hawa, lakini hawa wakaweza kupewa tikiti.
Lakini matunda yake ni yepi? Wameweza kumsaliti Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, wameweza kupigiwa kelele, ishara kwamba mkutano huu ama viongozi hawa wa maeneo ya Nyanza hawa ambao waliweza kugura chama cha ODM ama rebels, ukiweza kupenda kwamba useme kwamba ni rebels, hawawezi wakatumika kuweza kumnyang'anya Raila Odinga umaarufu kutoka maeneo ya Nyanza. Kuna mambo ambayo nimeweza kujifunza kutoka kwa jinsi hawa wameweza kupigiwa kelele na kuna mambo ambayo nimeweza kujifunza kutoka kwa ziara ya William Samoei Ruto upande wa Nyanza. Niruhusu kwanza kabisa niweze kukukaribisha kwenye kituo chako nambari moja cha Kenyan Media, mtazamaji wangu. Bila wewe kituo hichi hakingekuwa mahala ambapo kimeweza kufika. Kwa hivyo wewe ni mtu wa maana kabisa. Tafadhali kama hujaweza kupiga subscription, endelea kupiga subscription, endelea kubonyeza kengele, endelea kulike, alafu uweze kuisambaza ama uweze kushare ili watu wengi waweze kupata ujumbe huu. Bila wewe hatungekuwa tumeweza kupiga hatua ambayo tumeweza kupiga na tumeweza kufika 40,000 subscribers. Vile vile tafadhali niruhusu niweze kuwashukuru wale ambao wameweza kuamua kwamba tuweze kupata kahawa, yani kofi, ili kipindi ambapo tunasemezana nanyi, tunasemezana kwa njia iliyo mzuri kabisa. Kuna mtazamaji wetu ambaye anafahamika kama Wilberforce Omore kutoka Marekani ameweza kuamua kwamba tuweze kupata chai ama ukipenda kahawa kupitia kwa hii nambari ambayo iko hapa hivi. Vile vile Thabita Kwamboka akaweza kusema kwamba kazi ambayo mnatufanyia ni nzuri kabisa kuweza kutupasha yale ambayo yanaendelea katika taifa letu la Kenya. Kwa hivyo nanyi pata kahawa. Vile vile mtazamaji wangu, ikiwa unataka tuweze kupata chai usisite, nambari ndio hii hapa hivi, jina ndio ile hapa hivi, nafahamika kama Ezra Osiemo, lakini jina la studio nafahamika kama Mr. Eagle 8. Bila kuweza kupoteza wakati wako mwingi, tafadhali niruhusu tuweze kusonga mbele. Kuna mambo mawili ambayo nimeweza kujifunza kutoka kwa ziara ambayo iliweza kufanyika upande wa Nyanza yake William Samoei Ruto. Kitu ambacho nimeweza kujifunza cha kwanza kabisa, watu wa Nyanza hawawezi wakatumika jinsi ambavyo wabunge wa Mlima Kenya waliweza kutumika kuweza kupigia ama kuweza kupiga Uhuru Kenyatta vita. Uliweza kuona kama watu kama vile Ndindi Nyoro, uliweza kuona watu kama vile Kimani Ichung'wah, uliweza kuona watu kama vile naibu rais Rigathi Gachagua waliweza kutumika na William Samoei Ruto kuweza kumpiga Uhuru Kenyatta vita kipindi kile cha kampeni. Lakini sasa hivi zile ahadi ambazo waliweza kupewa wana Mlima Kenya mpaka sasa hivi hazijaweza kutimizwa. Sasa hivi hata nadhani kwamba naibu rais ameanza kuonyeshwa madharau yale ambayo William Samoei Ruto aliweza kuonyeshwa baada ya Uhuru Kenyatta kuweza kuona kwamba William Samoei Ruto ameanza kampeni za mapema, kwa hivyo hapana, hii kazi hatawezana naye. Akaweza kuchukua mamlaka kidogo akampea nani? Akaweza kumpea Bwana Fred Matiang'i. Kitu ambacho William Samoei Ruto ameweza kukifanya ni kana kwamba ameweza kuona Gachagua hataki kufanya kazi, akaweza kutoa mamlaka kidogo akampea Musalia Mudavadi. Unanielewa? Kwa hivyo William Samoei Ruto akaweza kuwatumia wabunge kutoka Mlima Kenya wakaweza kumpiga vita Uhuru Kenyatta, lakini sasa hivi wabunge hao wameanza kuregret. Mbunge kama vile ama ukipenda naibu rais Rigathi Gachagua sasa hivi ana regret, na nimeona akitumana tumana hapa hivi akisema kwamba anataka kupatana na rais mstaafu Uhuru Kenyatta ili waweze kusafishana, ili waweze kusameana, ili Mlima Kenya iweze kusonga mbele kwa pamoja. Kwa hivyo kitu ambacho nimeweza kujifunza, eneo la Nyanza haliwezi likadanganyika. Bwana Ruto amejaribu kuwatumia kina Jalango, Mark Nyamita, Gideon Ojienda, Tom Ojienda pamoja na William Oduor, naibu gavana wa kaunti ya Siaya, ili kuweza kujaribu watu kutoka maeneo ya Nyanza waingie upande wa William Samoei Ruto, lakini hilo haliwezi likawezekana. Hicho ndicho kitu cha kwanza ambacho nimeweza kujifunza. Kitu cha pili ambacho nimeweza kujifunza, mtazamaji wangu, bila Raila Odinga maeneo ya Nyanza, wabunge kama hawa ambao waliweza kupewa adhabu ama ukipenda discipline, ambao ni Jalango, Mark Nyamita, Gideon Ojienda, William Oduor, Tom Ojienda pamoja na wengine, hawawezi wakaweza. Take it to the bank, hawawezi wakaweza bila ya Raila Odinga, hawa hawawezi wakaweza. Raila ni mtu ambaye hajaweza kustaafu kutoka kwa ulingo wa siasa. Sasa hivi yeye ndio msemaji wa eneo la Nyanza. Akiona huyu aweze akaleta maendeleo, Anawaambia watu kiukweli, huyu hawezi akawaletea maendeleo, huyu ameweza kuelekeza tumbo yake State House, hakuna maendeleo ambayo atawaletea. Huyu mtu ni msaliti, kitu ambacho anataka ni pesa, sio kuweza kuwatetea maslahi yenu. Kwa hivyo muangalie vizuri, mmeweza kuona, muangalie vizuri. Kitu ambacho nimeweza kugundua cha pili ni kwamba hawa wabunge hawawezi wakaweza chochote bila ya Raila Odinga, na ndio maana umeweza kuona wanapigiwa kelele. Kama wangekuwa kabisa wapo kwa upande wa Raila Odinga, hawangepigiwa kelele kama hii yenye umeweza kusikia hapa hivyo. Tuambiane tu kweli, wangepigiwa kelele kama wangekuwa wako imara. Katika hii ziara yote ya William Samoei Ruto, wabunge ambao uliweza kuona ni wale ambao waliweza kufukuzwa. Uliweza kuona mbunge ambaye ameweza kusimama imara na Mheshimiwa Raila Odinga? Uliweza kuona huyu Junet Mohamed kweli, licha kwamba William Samoei Ruto alikuwa upande wa Migori? Uliweza kuona huyu Opiyo Wandayi kweli? Uliweza kumuona? Hapana, haujaweza kumuona. Kitu kingine ambacho nimeweza kugundua mtazamaji wangu kutokana na hii ziara ambayo William Samoei Ruto alikuwa anafanya upande wa Nyanza pamoja na hawa wabunge kuweza kupigiwa kelele ni kwamba wabunge hawa wamekwisha pigiwa kwa heri. Wamepigiwa kwa heri kabisa. Hii kelele ambayo walikuwa wanapigiwa ni ishara kwamba ifikapo mwaka 2027 kiti hicho cha ubunge, kiti cha useneta kaunti ya Kisumu hawatapata, kwa sababu tayari wao ni wasaliti, walimsaliti Mheshimiwa Odinga. Kwa hivyo wamekwisha pigiwa kwa heri mapema. Ni kana kwamba mtazamaji wangu naweza nikasema kwamba kile kipindi ambapo tulikuwa wadogo ama hata sasa hivi kuna hii rika ambao unakuta kwamba mnachati maybe na mpenzi wako kwa simu, yule ambaye mjaweza kuona maybe ama mmeweza kuona, watu wa rika yangu mnaweza kuwa mnachati na mpenzi wako alafu uweze kupigiwa good night saa 12 ya jioni. Upigiwe kwa heri good night saa 12 ya jioni, utajihisi kivipi? Utajihisi kivipi? Mambo haya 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 na yalinganisha ni jinsi ambavyo hao wabunge wameweza kupigiwa kelele, wameweza kufukuzwa mapema mwaka mmoja peke yake tangia tulipoweza kumaliza uchaguzi wa mwaka 2022. Ishara kwamba kuelekea hapa mbele uhusiano wa wabunge hao na wananchi hautakuwa sawa kabisa. Hautakuwa sawa kabisa. Hautakuwa sawa kabisa. Hiyo ndio nimeweza kuiona kwamba bila ya Raila Odinga hawawezi wakaweza. William Samoei Ruto hawezi akatumia hao wabunge ili kuweza kusnatch eneo la Nyanza kutoka mikononi mwake Mheshimiwa Odinga kuweza kulichukua upande wa William Samoei Ruto, jinsi ambavyo William Ruto aliweza kuwatumia wale wabunge wa Mlima Kenya kuweza kumpiga Uhuru Kenyatta vita. Anyway, wazo lako mtazamaji ni lipi kuhusiana na jinsi ambavyo umeweza kuona hii sarakasi ambayo imeweza kutokea upande wa Nyanza? Sema nasi. Ningependa niweze kupata maoni yako mtazamaji wangu kupitia kwa kitengo cha commenting section. Na tafadhali kama hujaweza kupiga subscription, piga subscription ili tuweze kuhakikisha kwamba kituo chetu kinazidi kugrow. Bila wewe kituo hichi hakingekuwa kimefika hapa. Kwa hivyo nadhani kwamba wewe ni mtu wa maana kabisa. Nadhani kwamba popote ulipo, kama uko nchini Kenya, sijui mtazamaji wangu, unajua kuna kitu ambacho kinatuchanganya hapa hivi. Leo tuliweza kuambiwa kwamba ni holiday. Leo tarehe 10 mwezi wa 10 mwaka 2023 tuliweza kuambiwa kwamba ni holiday. Lakini kuna mambo mawili ambayo imeweza kutuchanganya. Hatujui iwapo hii holiday ambayo tunasherehekea siku ya leo Wakenya wajaweza kuelekea kazini, iwapo ni utamaduni day ama ni ya huduma day. Kumbuka kwamba tarehe 10 mwezi wa 10 ilikuwanga ni Moi Day hapo nyuma. Sasa hivi tuko kwenye njia panda, hatujui ni utamaduni ama ni huduma day. Anyway, kulingana nawe wewe unaelewa kivipi? Hebu tuambie hapo chini tuweze kuelewa. Usicheze mbali. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8, ukipenda Ezra Usimu.